Kivingine, sio kama ilivyo desturi. Lazima tukaanze kwa baraka za ajabu. Haleluya! Yesu aliwaambia wanafunzi wake, njoni hapa kwa sababu hamjui mwendako au kinachoenda kufanyika. Petro alipiga kelele, lakini akaambiwa hapana, nyamaza, silifanyaje ndio wewe hujui. Lakini baadaye Petro alijua, akasemaje? Petro alijua akasema, naomba ninawe hata uso. Haleluya! Lakini akamwambia hapana, ukiosha uso au kichwa tayari unaenda kuoga, unataka kuogea mahali hapa. Haleluya! Maana yake tunawekwa tayari kwa ajili ya mwaka huu. Sema Yesu Kristo, sema biashara kubwa kubwa zinanihusu mimi. Sema zinanihusu mimi. Roho ya umasikini, sema nitaipiga teke kwa jina la Yesu Kristo. Sema aliyenionea, aliyenigandamiza miaka yote, sema sasa yatosha, yatosha. Aliyetembea na nyota yangu au kibali changu hata niona tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hata watoto wangu watasoma, watapata vyeti na watapata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, naendelea kutubu Yesu, naendelea kutubu, naomba usiniache Yesu. Hebu inua mkono wako namna hiyo. Kuna kitu ambacho nilikuwa najifunza kwenye somo ambalo amejifunza, alikuwa anazungumzia asubuhi hapa kuhusu ukitenda dhambi je, ukitenda dhambi je, au kwenye mstari wa 10, nisomee 4:10. 10. Kuna neno liko pale chini kwenye 10 anasema kwamba tazama shetani, tazama dhambi inakuotea wapi? Ongeza sauti wapi? Ongeza sauti wapi? Kumbe mtindo wa dhambi ni kukuotea. Kasirika, sema Yesu Kristo, malango yangu kuanzia sasa yatakuwa shwari kuu, hakuna atakayeweza kusimama. Kasirika, sema alama yoyote, alama yoyote iliyovishwa au niliyovalishwa bangili na bibi, alama ya umasikini kwenye mguu wangu, kuanzia kwenye goti mpaka kwenye kisigino, sema hizi alama zitafutwa, zitafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Watanitafuta, hawataniona tena, hawataona kazi yangu tena, hawataona heshima yangu tena. Imekuja na automatically, mama, hebu tembea wewe, tembea wewe, naona unatembea kiajabu ajabu, tembea tu. Mguu huo uko na shida kubwa, unafanyaje mama yangu?
Nauma baba, yaani unauma mpaka nashindwa hata kutembea mara nyingi, hata kuvaa kiatu navaa kwa shida. Yaani umekamata hapa chini hapa, ndo hapo mnafuta hata usiku.
Haleluya. Shetani ni mjanja. Haleluya. Kuna wakati mwingine kuna kuumwa na kisigino, lakini ukiangalia mguu kwa chini unakuwa mguu ni wa njano njano. Haleluya. Maana yake ukiangalia kwa wakati mwingine hiyo ni ugonjwa wa ini. Ugonjwa wa nini? Ini inashindwa kufanya kazi. Sasa shetani naye anakuja pale, anajua yeye atasema ni nini? Ini. Naye anakukamata. Haya, tembea.
Mpaka hapa panakuwa kama vile ni sindano iko hapo inachoma kwa ndani.
Haya, tembea basi mama. Naigusa, tembea tu. Tembea. Moja. Basi hapo hapo. Mwambie akae, nenda hapo wewe chap chap. Nenda hapo chap chap. Mama nenda hapo chap chap. Nenda hapo mama yangu chap chap. Haraka, nenda hapo binti yangu. Kwenye mateso, nenda pale, nenda pale. Haraka. Nenda pale. Nenda pale na wewe. Namaliza muda sio mrefu. Ini, nenda pale. Na wewe binti yangu.
Na wewe mama umekamaa. Tukae. Tukae chini. Na wewe mama yangu, mama nani pale? David. Baraka zako na wewe miguu. Hebu rudisha nyuma kidogo, kaeni. Nyosha mkono pale, sema Yesu.
Wakasema sintapiga hatua, eti sintamiliki pesa. Sema kwa imani nilionayo nitamiliki nyumba nzuri, watoto. Sema hata magari ni haki yangu. Walionitenda hila, kasirika, sema ni zamu yao sasa, yote yarudi kwao, haijalishi ni watu wa karibu. Sema mateso yote, miguu kuwaka moto, nyonga kuuma, sema leo ni mwisho. Ewe kisigino sikia, achia mama huyu, achia biashara yake, achia pesa zake. Kasirika, sema ataenda kazini, wataenda kazini. Asante Yesu. Sogeni mbele kidogo huku, sogeni mbele, nikazieni macho wale wenye imani. Nataka wenye imani, tunakimbizana na muda. Namba saa 10 na niachie, nikazieni macho. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako Yawe. Tazama wengine wanapolala wanalala salama, lakini wakiamka wamechoka sana, miguu kukakamaa, nyonga na hasa kisigino Yawe. Nasema asante Bwana kwa sababu ya mama yule pale, nyonga. Nasema nyonga zimekamata, kisigino kimekamata, na shetani anasingizia eti ni ugonjwa wa ini. Mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo hakuna cha ugonjwa wa ini. Nasema ni wajamaa amekaa pale ili kukamata hatua zake, yaani maana yake asiende kwenye biashara, achelewe, hatua zake iwe ni kumiliki 50,000 au 100,000 tu. Mimi naenda kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo, atamiliki mamilioni. Nimesema atamiliki mamilioni. Yeye Yesu akupata pesa akimbiza hospitali na chana chana mafaili yote kwa jina la Yesu Kristo yaliyotengenezwa kwa njia za kichawi, nasema na ya chana chana. Asante Yesu kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo, naenda mahali popote mguu ulikofichwa,
Nasema mahali mguu ulikofichwa, haijalishi ni kwenye makaburi ya nyumbani kwake, haijalishi ya njia panda, haijalishi ni kwenye mapango, wameficha miguu yake, wameficha kiuno chake, kiuno kinauma. Eti akipokea mshahara tu magonjwa yanaanza kuibuka, aende hospitali, ikibaki 10,000 au 20 anapona. Yaani maana yake ni mateso. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, mahali alikofungiwa sasa naenda kumtoa hapo, hata kama amefungiwa jangwani, nasema namtoa hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ewe miguu sikia, nasema miguu sikia, ewe kisigino sikia, kamba zozote zilizofungwa. Ukiangalia wale watumwa wa zamani walikuwa nafungwa minyororo kwenye kisigino, maana yake wasipige hatua, na hao wanapigwa kudu kamba. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, naenda kukata hizo kamba sasa, ili wakafanye biashara kubwa kubwa. Yule anayeumwa akatembee sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wamekamata mtoto wa mama huyu, wakasema atalazwa hospitali, pesa ziishie hapo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kulazwa tena. Nasema hakuna kulazwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Eti wakasema huyu mama afanyiwe operation, operation. Nasema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mama anayeumwa Mgongo hapa, yuko anayeumwa mgongo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, mgongo unaenda kupona, mgongo unaenda kupona. Kuna mama yuko hapa anafanya biashara ya viatu, wanaibaga kiatu kimoja kimoja. Nasema sasa vyote vilivyoibiwa naenda kuvirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha kazi yako, narudisha pesa zako, narudisha heshima yako. Nasema heshima yako, kibali chako, aliyekugusa wewe ole wake, aliyegusa watoto wako ole wake, kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa hilo lango sasa, nabomoa na hizo kamba nakata mara ya tano, maana yake hawatakuona tena, hawataona kazi yako tena, hawataona heshima yako tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Inuka, inuka, chap chap, angalia chini. Tembea na wewe, inamisha kichwa chako.
Yesu asante. Haijalishi wamekufungia wapi, haijalishi wamefungia watoto wako wapi, watoto wako ni kulewa tu, hawatalewa tena kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi nani amefanya hiyo kazi, haijalishi ni majirani au ni nani, Yesu anaenda kuingilia kati, lazima watatoka kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto wako amesoma, mtoto wako amesoma, lakini hapati kazi, hapati kazi, eti wamempangia kazi ya kulewa tu, kazi ya kulewa tu. Mtoto wako amesoma, wamempangia kazi ya ukahaba. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, naenda kumvusha na mtoa hapo, nataka nimtoe hapo mara ya saba, nataka niwatoe mara ya saba, nitoe nyota yako ambaye jirani yako, ambaye tajiri yako ndio anayeifurahia, maana yake amekula pesa zako nyingi, lakini sasa ataenda kuzitapika, atatapika kwa jina la Yesu Kristo, atatapika nyota yako, kibali chako, heshima yako mara ya tano. Navunja sasa, nakata na hizo kamba, nakata moja, nakata moja, mbili, mbele, tatu, tatu, nne, tano, sita. Naondoka na wewe, naondoka na alama iliyoko kwenye kisigino, alama iliyoko kwenye kisigino chako, alama kwenye kisigino. Miguu inauma, goti linauma, miguu inawaka moto. Waliokukamata walipata faida, lakini nasema kama Mungu aishivyo, watatapika pesa zako, watatapika afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nagusa, simameni.
Wasimamishe wote haraka, namalizia nivunja malango, watoke wote, watatoka wote, watatoka wote kwa jina la Yesu Kristo, watatoka wote. Nabomoa sasa hizo kuta katika jina la Yesu Kristo. Hizo bangili nazikata mara ya saba.
Waliokukamata watakuona tena, hawataona heshima yako tena. Nabomoa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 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 sita. Nabomoa mara saba hiyo.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Kasirika, sema kwa jina, wewe njoo binti. Njoo. Wewe, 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 mlete hapa. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia pesa zake, achia mume aende kazini, achia mume aende kazini. Kwa herini 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Nyosha mkono hapa, sema kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema nanyosha mkono. Nataka nivue hivyo viatu vya umasikini, vya magonjwa, umasikini waliovalishwa. Ndio maana miguu inawaka moto. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo.
Kasirika, sema nakamata kisigino.
Sema navuta hicho kiatu, navuta hiyo kamba, navuta roho ya madeni. Sema naivuta ibaki hapa. Sema nakamata mguu wa kulia. Sema navuta, navuta moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu, tano, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Yesu. Na mkono wako, kwa heri. Kwa heri na wewe. Wewe. Kwa heri wote. Kwa heri wote. Yesu wewe nani wewe? Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka wote nikazie macho. Kwa heri nikazie macho. Wewe uko hapa. Hapa panda juu haraka. Ndio wewe, ujambo? Ujambo? Kwa heri. Kwa heri. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Kuna kitu kiko hapa. Kitu hapo. Kwa herini. Kwa herini wote. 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 Nikazie macho. Wewe. Mwachie. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Tembea, chacha, tembea tu haraka haraka. Uponyaji ni haki yako. Uponyaji ni haki yako. Malaika daktari shughulika. Mguu wa kushoto, mguu wa kushoto utoke mahali ulipofichwa. Utoke haraka, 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 utoke haraka kwa jina la Yesu Kristo. Achieni wote, wote kwaherini, wote. Yesu asante. Yesu Kristo. Ni wawili nyundo wote. Asante Yesu Kristo. Yesu. Shika, panda juu, chap chap. Chap chap, panda juu haraka. Panda juu haraka. Nani uko hapo nijibu?
Mimi hapa.
Ni nani? Ni nani uko hapo? Simama mama. Simama. Nenda pale. Chap chap. Kanarekebishwa. Haya, tembea. Apone, tembea. Apone, tembea. Kwa jina wanarekebisha malaika, madaktari bingwa wako hapa. Tembea tu. Kanarekebishwa. Apone. Apone. Kwa jina la Yesu Kristo. Apone. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Yesu. Nikazie macho. Nikazie macho. Nani huko? Nani? Nani? Kwaherini. Asante Yesu Kristo. Haraka haraka. Kwaherini.
Rahisi.
Sio kirahisi.
Sio kirahisi.
Mna mikakati gani? Wana mwaka huu ni wao kwa mafanikio.
Nini?
Watafanikiwa.
Sio kwanza.
Mwachieni tu. Watafanikiwa.
Nani?
Fungua macho. Fungua macho. Watafanikiwa. Huyu binti pesa.
Na kichaa.
Pitieni hapa haraka. Pitieni hapa. Nendeni mkakae. Pitieni hapa. Mama, simama haraka haraka. Simama. Kwaherini. Kwaherini wote. Kwaherini wote. Pitieni haraka. Wote haraka haraka. Wote. Wote haraka. Wote haraka. Wote haraka. Mgongo, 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 leta mgongo hapa. Mgongo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu amepona. Lete hapa. Lenyonga. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Wewe anaenda shule kesho kutwa. Anaenda shule, ataenda. Ataenda shule. Nikazie macho mama. Sema mtoto apone moja kwa moja.
Ameshaandikwa.
Ameshazikwa.
Alishazikwa.
Hebu inua mkono wako juu. Inua mkono juu. Nakumbuka huyu mama alikuwa amelazwa hospitali fulani, wakasema mtoto hali yake ni mbaya, lakini Yesu alipoingia kazini akatoka kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, inua mkono wake. Eti wanasema ameshamzika. Sema kama Mungu aishivyo. Sema kaburi, mwachie mtoto wa huyu mama. Sema kwa imani nilionayo. Ukisoma kwenye kitabu cha Agano la Kale lote, hata ukija kwa Yesu utaona kwamba juu ya lile kaburi alikuwa ameweka hapo, ni sema jiwe. Sema jiwe. Sema kwa imani nilionayo. Sema napiga hilo jiwe teke. Na alipiga teke ili mtoto wake atoke, biashara yako itoke, pesa zangu zitoke, pesa za mume zitoke, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema mimi sio masikini tena. Sema nakataa.
Hebu tusimame, tusimame, kaa hivi. Sema mara ya saba, hilo jiwe liende mbali, liende mbali kwa jina la Yesu Kristo, ili mtoto wake apone.
Sema nalipiga moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, sita, kwa nguvu
Saba kwa jina la Yesu Kristo. Kisha habari, sema toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Sema toka. Kasirika, sema naachilia uzima kwa mtoto, hata roho ya mauti kwa herini, kwa herini, roho ya kifafa kwa herini. Sema kuanzia sasa huyo mtoto ataitwa shujaa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Simama. Simama. Nimeshazidiwa tu. Simama. Eh? Niangalie mimi nani? Fumba macho niangalie mimi. Fumba macho.
Nifungue.
Haya, nani?
Sioni.
Niangalie mimi nani? Mimi nafikiri ni mtumishi wa Mungu. Kama una la kusema sema. Umeniona wapi sema. Umeniona kwa waganga, Freemason, baharini, wapi? Umeniona wapi? Eh? Sasa mtoto wake anaenda kupona kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia uzima. 1, 2, 3, 4, 5. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Simama mama yangu. Fanya hivi. Yesu Kristo. Ipresha ya ukuu. Kwaherini. Kwaherini. Yesu asante. 1, 2, 3, 4, 5. Asante Yesu Kristo. Leta mkono. Mko vizuri. Mko vizuri. Ni huyo hapa tu. Ni huyo hapa tu. Ananyonya damu. Ni nani? Kwaherini. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Nikazie macho. Shida ina shida. Sema hamna pressure.
Hamna pressure.
Hamna sukari. Sema hamna sukari. Kwaherini. Asante Yesu. Kwa ajili ya muda nikasema macho wewe nani tena? Baraka nani tena huyo Baraka? Jambo muda umeenda. Kwaherini. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Inua mkono wako juu. Muda wangu hauniruhusu. Muda wangu hauniruhusu. Hivi hebu simama mama yangu.
Naomba nikuulize swali. Ulishawahi kupata kazi ukakaa hapo miezi 6?
Hapana baba.
Eh?
Hapana.
Kwa nini? Unahisi nini?
Sijui baba.
Unakaa kama miezi mingapi?
Hata miezi miwili haifiki.
Na?
Miezi miwili haifiki hata.
Miezi 2.
Ndio.
Unafukuzwa. Unafukuzwa. Inua mkono wako juu. Kasirika, sema mwambie kama mtu wa heshima, hakuna kufukuzwa kazi tena. Sema ewe takataka, panda juu, panda juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema agenda yoyote ya mwaka huu ya watu wa hapa kufukuzwa kazi au kuachishwa kazi,
Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kiti changu mimi cha ofisini au cha kazini, kasirika, sema kitakaliwa na mganga, hakitakaliwa na wachawi. Sema na wafukuza wote, sema waondoke, waondoke kwa jina la Yesu Kristo. Sema toka kwenye kiti changu, toka kwenye kiti cha watoto wangu, toka kwenye kiti cha biashara yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwaherini moja, mbele kwa nguvu, tatu,
kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Simama. Ni kwa nini mfano upate kazi mahali uone kwamba kazi ni nzuri inalipa vizuri, lakini baada ya wiki moja, mwezi mmoja, tayari unapofanya kazi unaacha au unaachishwa. Ukijaribu kuangalia jambo linalowezekana, sema mfalme, sema atoke hapo, atoke hapo kwa jina la Yesu Kristo. Nikazie macho, nikazie macho, kasirika kabisa. Nani uko hapa? Unaye ni nani? Nani? Haraka haraka ni nani?
Kazi haruhusiwi kufanya kazi.
Harusi? Anaruhusiwa kufanya nini?
Kurelax tu.
Eh?
Tulia tu.
Kutulia, malkia. Haleluya. Dunia ya sasa jamani, tumelala ndani tu, baba ataweza maisha mwenyewe? Haiwezekani. Wewe binti, simama. Yesu akupe kazi ya heshima. Simama. Umehudhuria, simama pale. Mwaka huu Bwana akufanyie kicheko. Yesu, asante, akafanye kazi sasa. Fanye kazi. Inua mkono wako. Inua mkono wako, muda wako umeenda sana. Inua mkono wako na gusa huu hapo. Haya, gusa hapo kwenye tumbo hapo. Nasema apate kazi nzuri ya heshima, kazi nzuri ya heshima. Kuanzia sasa nalazimisha mbingu ziachilie kila atakachokifanya kuanzia sasa, malaika wakilinde. Hakuna kupotea tena, hakuna kuzunguka tena, kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu anaenda kukupa biashara nzuri au kazi nzuri yenye utukufu wa Mungu. Na gusa upande wa kushoto kwa jina la Yesu Kristo. Kwa herini 1, 2, 3 hiyo. Asante Yesu. Unafanya kazi gani wewe? Simama hapo, nishuka hapa. Ni mara ngapi kufika hapa? Zamani ulikuwa unakuja hapa. Unakaa wapi?
Kiboloni.
Na?
Kiboloni.
Kiboloni.
Ndio.
Muda wote?
Hapana.
Na.
Nilikuwa nakaa Dar.
Ulikuwa unakaa Dar.
Ndio.
Kuna jamaa yuko hapo. Nikazie macho nimguse kwa jina la Yesu Kristo. Yesu asante. Nagusa upande wa kushoto hiyo. Panda juu, unaikamata kazi yake, biashara, biashara. Nasema unaikamata biashara yake. Unasemaje? Nyosha mkono hapo na mimi ni watumishi wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Naamuru sasa akapate kazi kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna pesa kupotea tena. Sema zitapotea tena. Anayeiba sema namvunja mkono, navunja mara ya tano. Sema navunja moja, mbili, tatu, 4, kwa nguvu 5 kwa jina la Yesu Kristo.
Simama. Hata wewe Bwana anaenda kukupandisha renki. Sema naenda kupandishwa renki.
Funga mdomo.
Nyosha mkono hapa, haijalishi wanasema nini. Sema naona kazi nzuri. Naona kazi nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema wanaoiba pesa zake.
Sema navunja mkono wao. Sema navunja 1, 2, 3, 4, kwa nguvu 5
kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haleluya. Muda wangu naona umeishia hapo ili msije mkanilaumu. Simama haraka haraka. Kimbia kwa ajili ya watoto, kimbia tu. Kimbia tu sana, jitahidi sana kwa ajili ya watoto wako wamalize shule, wapate kazi, wamalize. Mwachieni tu, mwachieni kabisa. Nimesema watoto wake
Waende shule ipi?
Kwa nini asiende?
Hakuna.
Kwa nini?
Hakuna kusoma. Nani kasoma kwako?
Nyosha mkono hapa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema naita wafadhili kwanza. Wafadhili kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa watoto wake watasoma. Malango yote na yafungua. Hakuna kuumwa na kichwa tena.
Sema mtoto hakuna kuumwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema ewe takataka sikia, kwa herini, kwa heri 1, 2, kwa nguvu
3 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Naomba niishie hapo kwa ajili ya muda. Dakika saa 10 na mambo mengine yanayoendelea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana kwa ajili ya matendo.